Karibu tena mtazamaji, na shukran kwa kuendelea kusalia nasi katika sehemu hii ya jarida leo, tukiendelea kuangazia masuala ya na wakereketa wa Kenya, tukiangazia hususan swala la gharama ya maisha ambayo inaendelea kupanda na kumlalamisha Mkenya wa kawaida. Namhusisha Edwin Kegoli studioni ambaye ni mwanauchumi na vilevile ni mchanganuzi wa masuala ya sera, na namhusisha Mheshimiwa Basil Robert ambaye ni mbunge wa eneo la Yatta. Na tukirejea kwenye sehemu ya pili, kuna baadhi ya masuala ambayo tuliyazungumza tukiwa mapumzikoni ya kulinganisha thamani ya shilingi ya Kenya na mataifa jirani na sio dola pekee yake. Nafikiri ni swala ambalo mheshimiwa alikuwa analizungumzia. Hili linatuambia nini? Kuna mafunzo gani ambayo tunaweza kuyapata kutokana na mataifa jirani, mbali na kuwa huenda wakawa wana sehemu nyingi ambayo ina rutuba kushinda Kenya, kama taifa la Tanzania lina hiyo baraka, lakini ni makosa gani ambayo tunaweza kujifunza nayo kutokana na majirani zetu? Tukianza na Edwin.
Asante. Unajua na nakubaliana jinsi mheshimiwa alikuwa anavyosema. So ukipata shilingi ya Kenya haifanyi vizuri sana ikilinganishwa na dola, ina athari katika shilingi za regional countries. Na Kenya ndiyo nchi ambayo katika Afrika Mashariki ina udhabiti wa uchumi ama uchumi wetu ikilinganisha na mataifa kama Uganda, Tanzania uko wa kiasi cha haja. Na shilingi yetu ya Kenya wakati inaanza kufanya vibaya ikilinganishwa na shilingi za Uganda, Tanzania, inaleta wasiwasi kwamba Kenya huenda ikapoteza nafasi yake ya kuwa the regional economic powerhouse ya East Africa. Na hii si pia rocket science, unajua ni mambo ambayo tunaona yakifanyika step by step, na wataalamu wa uchumi ama economic advisors ambao wako karibu na rais yafaa wamwambie rais hali halisi ni hii, na kile ambacho yafaa tufanye ni kuweka taratibu kadha wa kadha, na wampatie taratibu hizo moja kwa moja bila kusaza. Ukitazama mwanauchumi David Ndii ambaye ni baadhi ya wanauchumi bora sana katika bara la Afrika, if not the best economist in Africa, anakuja katika mtandao wa Twitter ku predict doom kwa economy yetu ya Kenya. Na swala ambalo tunajiuliza ni kwamba David Ndii tunatoa ushuru kumlipa, si atuambie mambo ya doom, bali atuambie mahali ambapo tuko katika taifa letu tutatoka aje na kuimarisha uchumi wetu. Hatujamlipa atuambie mabaya. Unajua hayo mabaya ndio tunamlipa aweze kusaidia rais kutoa mikakati kabambe ambayo itasaidia. Kama inashinda yeye, MP for Yatta ako hapa, akuja amwambie mheshimiwa, hii mswada ukipeleka bungeni mpige msasa, tengeneza hapa hii mambo ya fiscal budgeting iko hapa, tengeneza hii, itasaidia katika kuimarisha uchumi wetu, kwa sababu yeye akikuwa katika mtandao kule na aendelee kuwa keyboard warrior kama tu wale vijana wengine wako huko nje, then tofauti gani? Then ajiondoe ili mtu ambaye ana nia ya kusaidia taifa letu kusonga mbele kiuchumi atasaidia. Na mwisho katika swala hilo, ukitazama the reality ambayo tuko nayo sasa hivi, unapata kwamba, na mheshimiwa najua atakubaliana na hili, vyuo vikuu na vyuo anuai kila mwaka vinatoa almost 800,000 young graduates kwenda kwa job market against a backdrop of about 150 jobs created. So swali ni hawa wengine over 500,000 youth wanaenda wapi? Umesikia miradi ambayo mheshimiwa anazindua kule ambayo inasaidia vijana kupata ajira, na mswada wa afya ambao serikali inapambana nao. Wakenya wengi hawatamudu gharama hiyo hata wakiweka 100. Sasa mtu atafikiria kwamba watoto wangu walale njaa ama nilipe bima ya afya. Unajua sasa ni suala la survival. Na hii italeta ashira kwamba watu wengi hawataweza kumudu. Lazima serikali idhibiti msisimko wa bei za bidhaa ili iweze kuwa manageable so that watu wa, especially private sector ambao wanawekeza katika masuala ya afya kuweza ku ensure Kenya Health Policy ile ambayo ni ya 2014 to 2030 inaweza kuwa realized, kwa sababu saa hii tuko 2023 na tuko karibu kufikia 2030. So private sectors ambao wanakuja kusaidia katika masuala ya afya, wananchi wako na bima na wanaweza enda kupata matibabu kwa sababu wako na mahali wanapata mapato. Bila hiyo itakuwa kazi bure kuendelea kutax wa Kenya, lakini hakuna chakula, watakufa, hiyo ng'ombe itakufa.
Naam, asante mheshimiwa, maoni yako ni yapi?
Unajua ukiongea mambo ya David Ndii, unajua yeye alisema uchumi wa Kenya hii uko kwa ICU. Na ukiona mshauri mkuu wa rais kwa mambo ya uchumi, yeye mwenyewe hana matumaini.
Sasa nani atakuwa na matumaini? Alisema uchumi uko kwa ICU.
ICU.
Na yeye ndiye anamshauri, anamwambia rais fanya hii, fanya ile, fanya hizi. Na hapo ndio nasema ni wakati wa rais sasa akae kwa drawing board, abadilishe wale washauri wake, achague watu ambao wanampa ushauri ambao unalingana na jinsi mambo yalivyo sasa hivi. Nimekupea mfano wakati rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa anaondoka mamlakani, shilingi ya Kenya ilikuwa inabadilisha ama inabadilika na shilingi ya Tanzania kwa 22 shillings.
22.
Sasa hivi shilingi ya badilishwa na shilingi 15 za Tanzania. I mean, yes, 15, 15, 16 za Tanzania.
16 ama 15.
Na huwezi sema ni kwa sababu ya vita ambazo ziko za Ukraine na Russia ama vita ya Israel na Gaza ambayo imetuleta hapa. Hii ni kumaanisha kuna baadhi ya mambo sisi tunayafanya ambayo wanafanya shilingi yetu kupoteza dhamani kila siku. Na pale ndio tunamwambia mshauri mkuu wa mambo ya uchumi unanoa ama umepotea njia kwa kumshauri rais juu ya mambo ya uchumi. Inabidi rais aweze kuangalia broaden his net na akuwe na washauri ambao ule ushauri ambao wanampa unalingana na mambo yalivyo kwa nchi. Kwa sasa hivi ukiangalia zile ama baadhi ya investment proposal ambao zinafanywa ni proposal ambazo hazitatupeleka mahali popote. Angalia sasa hizi tunasema affordable housing. Utaongea mambo ya affordable housing ama utaangalia mambo ya kutafuta chakula ulishe nchi yako? Utaangalia mambo ya kuweza kupeana afya kwa nchi yako. Tunapoteza watu kila siku. Sasa hivi wanamwambia tuweke hela zote kwa hizi vitu inaitwa industrial parks, vitu kama hizo. Ukiweka pesa kwa industrial parks, swali unajiuliza hiyo hela itarudi lini? Tumeweka hizo industrial parks but there is nothing being generated from industrial parks. Badala ya kuweka hiyo hela kwa mambo ya kuzalisha chakula, nchi yako kwanza ulishe wananchi wako, upunguze mambo ya kuangiza chakula ambacho kinafanya tunapoteza dola kila siku. Huwezi angiza chakula ukitumia pesa yako, unaangiza ukitumia pesa za kigeni. Tumeona mchele unatoka Taiwan, Pakistan, badala tukuze mchele hapa hapa. Mambo ya unga, mambo ya vitu vyote tunavyovitumia. Sasa tutakuwa na nchi ambao imenawiri, ambao pesa yake iko imara, kama tunategemea kuimport kila wakati.
Naam, asante mheshimiwa. Suala lingine ambalo tulikuwa tumeligusia ni suala la sera zilizopo sasa hivi za masuala ya kifedha. Zinachangia kwa kiwango gani katika kutufikisha tulipo sasa hivi na labda hata mahali pabaya zaidi kiuchumi?
Naam, asante. Ukitazama the monetary policy ambayo tuko nayo na hii ambayo inashughulikiwa na kamati ya Central Bank of Kenya, ndio inafaa ikuwe inasaidia katika kudhibiti udhabiti wa shilingi yetu ya Kenya. Lakini sasa wakati mwingi unapata kwamba tuko na a lot of theories, a lot of sheria mingi ambazo kwa hali halisi hazitumiki. Unajua, wakati ambapo sasa shida inapatikana ndio unaambiwa kwamba section fulani fulani ya monetary policy haikuwa imetimizwa jinsi ambavyo inatakikana. Lakini kama tungekuwa watiifu kwa sheria ambazo tunatunga na vile vile zile policies ambazo zinatengenezwa katika njia ya cabinet na vile vile ikiendea kwa zile cabinet subcommittees za implementation, unapata kwamba Kenya haina uhaba wowote ule wa sheria. Maybe tutauliza mheshimiwa kama tulipitisha ile sheria ya referendum, hapo ndio maybe kunaweza kuwa na tashwishi, lakini Kenya ni taifa ambalo lina sheria mingi sana. Ukimuuliza, wamepitisha miswada mingi ambayo imekuwa sheria tangu bunge la 13 liingie katika hatamu. Na monetary policy yetu ambayo tuko nayo iko dhabiti, iko imara. Shida ni kwamba wale ambao wametwikwa jukumu la kutekeleza the monetary policy na fiscal policy, unapata kuainisha wakati mwingine ya hizi policies inakuwa shida, unajua, kwa maana hii situation ikihitaji mwingilio wa fiscal policy, najua unapata other interests zinakuja zina kinga ama zinaleta tashwishi, vigezo ambavyo vinahujumu utekelezwaji wa hizi policies. Lakini tukiweza kuwa watiifu na The economic advisors ambao rais amewachagua wamuelezee na rais aweze kuzingatia ile maelezo ambayo anapewa, itatusaidia katika kupiga hatua katika masuala ya kudhibiti ama kudhibiti uchumi wetu.
Naam, asante Mheshimiwa. Kama mtungaji sheria, tuna upungufu wa sheria ama tuna uvivu wa utekelezaji?
Siwezi sema tuna upungufu, tuko na sheria za kutosha, ni kubadilisha ama kupiga msasa, amendment hapa na pale, na pia kama alivyosema mambo ya utekelezaji, because kuna watu wengi hawajui sheria ambazo tuko nazo ziko namna gani, na nchi yetu nadhani kwa eneo ya Afrika Mashariki si ndio tuna katiba mpya. Hizi zingine zote wanang'ang'ana wanang'ang'ana katiba hawapati, lakini sisi tuna katiba mpya. Ukiangalia ile katiba ina vipengele mzuri mzuri, lakini kufuatilia ama ule utekelezaji wa zile vipengele vya katiba pale kuna tatizo. Nitakupea mfano kipengele cha 10 cha katiba, sehemu ya pili, ya pili ama part 2 ya hicho kipengele inaongea mambo ya usawa kwa mambo ya appointments, kwa mambo ya utekelezaji wa kazi ama zile services za serikali. Lakini ukiangalia sasa hivi, juzi KRA walifanya recruitment, 57% walikuwa ni kabila mbili kwa recruitment ambao walifanya juzi. Sasa unajiuliza tulifikia wapi ama ni wapi tulikosea? Katiba ipo inasema kukuwa na usawa, equity, that is article 10 of the constitution part 2B inaongea mambo ya equity both in services as well as governance, mambo ya distribution of resources. Na mshukuru Rais alisema kwamba hata eneo ambayo watu wanasemekana hawakupiga kura wana haki ya kupata huduma ya serikali. Huo ulikuwa mwongozo, usemi mzuri kutoka kwa kiongozi wa nchi. Na kama watu wangetekeleza hivyo, kama ni mambo ya umeme, eneo lote zipate umeme. Kama ni mambo tunasema lami, eneo zote zikuwa, hata kama ni tone 2 ama 3, kila eneo ifikiwe na huduma. Kama ni mambo ya maji, msiangalie mseme tunasema fertilizers. Ukiuliza ni eneo ngapi, ni eneo ngapi za nchi ambazo zinahitaji fertilizers, ni kama eneo 2, na hiyo itakuwa ni Rift Valley peke yake na part of Central. Ukienda eneo zingine zote hao wanahitaji maji. Tunafaa kuwa na mabwawa kama Ethiopia walivyofanya. Tuko na mito, tuko na lakes kama Lake Naivasha, Lake Victoria ambao ni fresh water masses. Maji kama unaweza toa mfereji wa mafuta oil refinery kutoka Mombasa mpaka Kisumu, kwa nini huwezi toa mfereji wa maji kutoka Lake Victoria mpaka upeleke Northeastern? Kwa nini? It's very possible. Na ukianza kama ni mambo ya kuzalisha chakula, toa vijana wako kwa bodaboda. Bodaboda is not employment. Kwa sababu hiyo ile pesa huyo kijana ama mtu ambaye ako kwa boda anatengeneza kwa siku, unaweza pata ni kama 500. Nyumbani chakula, bei ya unga imefika 200 na kitu, mafuta 400, hata ile yale mapato yake ya siku hayawezi.